Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya Kitaliani, chakula kinachoitwa gnocchi. Na kwa chakula hicho tutatengeneza kwa kutumia mbatata, yani viazi kiasi kilo 1, yani pound 2, ambazo nazitayarisha kwa kuzioka, na nimetumia uma hapo kutia matobo matobo ili hewa ipate kutoka nje. Na nimezioka kwa moto wa 200 Celsius, yani 400 Fahrenheit, kwa muda dakika 20 mpaka 25. Zikisha kuiva wakati bado zimoto, tatoa maganda ili tuziponde wakati bado zimoto. Na upishi huu wa mbatata, yani viazi, ni vizuri kama utatumia viazi ambavyo vina unga unga sana, yani wanga vikavu, na pia utaoka au utapika kwenye steam, kwa sababu ukichemsha zinakuwa zinapata maji na zinafanya unyevunyevu ambavyo sio mzuri sana kwa chakula hichi. Baada hapo nakata hapo na kisu vipande vidogo vidogo ili nitoe moshi na ile moisture, yani unyevu, ili tuanze kuziponda kwa haraka na kwa urahisi kama mnavyoona. Na unatakiwa ziwe laini sana, na pia zitandaze. Sio lazima kutumia sinia, unaweza kutumia pia sehemu tu kama meza hivi bila au bakuli, lakini ni vizuri kuzitandaza ili zipate kupoa kwa haraka. Na nimetumia hiyo bench scraper kuponda ponda kuhakikisha hamna madonge aina yoyote. Na pia nilitia chumvi kiasi nusu kijiko cha chai, na nimetumia viini vya yai viwili, na kwa kila grams 500, yani nusu kilo ya mbatata, ni kiini kimoja cha yai, na unga wa ngano robo kikombe. Kwa hivyo mimi nimetumia unga wa ngano nusu kikombe kwa kilo 1 na viini vya yai viwili. Na hapa naanza kuchanganya viungo vangu vote ili vichanganyike vizuri, na utajitahidi usikande, yani kama unavyofanya chapati au mandazi, kwa sababu ukikanda sana au ukitia unga mwingi, hizi gnocchi zitakuwa kama mpira hivi, na natakiwa ziwe laini na nyepesi. Kwa hivyo mimi kama mnavyoona nachanganyisha hivi kwa utaratibu, kuweka juu yake kama hivyo, yani folding, ili viungo vichanganyike vizuri kwa usawa sawa. Na tukimaliza hapo, nitaongeza unga wangu robo kikombe uliobakia. Na pishi hili unaweza kufanya kama pasta, ukisha kuchemsha, yani unaweza kutumia sosi yoyote unayotumia ya pasta, kama ni nyekundu au nyeupe au cheese, au kama unataka kutia nyama, chochote utakachopenda unaweza kutumia. Kwa hivyo sasa hivi nachanganya vizuri kama mnavyoona, na ishakuwa tayari. Usiukande sana, lakini unga inategemea na aina ya viazi ulivyokuwa navyo. Ikiwa viazi havina unga unga sana, itabidi utumie unga wa ngano zaidi. Nafanya kama hivyo. Alafu sasa hivi tuko tayari kukata. Sio lazima kufanya umbo kama hilo, lakini linarahisisha. Hapo juu ya meza nimetumia, wakati huu utahitaji unga wa ngano mwingi kwa sababu hutaki zigande kwenye meza hapo. Na utakata kiasi utakachopenda, kama mapande 4, 5 au 6, vovote haina tabu. Kwa hivyo mimi nimeanza kama hivyo. Alafu utasukuma kama hivi. Utasokota kama unavyofanya visheti. Kwa wale wanaofanya kufanya visheti itakuwa ni kitu unafahamu kitu kama hichi. Alafu utakata vipande vidogo vidogo. Na unaweza kupika hivi hivi, sio lazima kufanya shape nzuri, lakini kama utapenda unaweza kutumia uma au shanuo au kitana, yani visafi, au hata ungo kama unavyofanya visheti. Na mimi nimetumia hichi kitu, sijui kitu gani nimekiona, lakini nimeona kinanifaa, yani kifaa hicho, na nimefanya nakshi zangu kama hivyo. Taendelea kama hivyo, zishakuwa tayari zote. Sasa hivi tuko tayari kuchemsha. Na hapo kwenye maji utaweka chumvi ya kutosha, kwa sababu haya maji ya chumvi ndio yatasaidia gnocchi zipate chumvi pia ndani. Na yakisha kuanza kuchemka, utazitia ndani, na hazichukui muda sana kuiva, kiasi dakika 2 au 3, na utajua kama zimeshaiva zitakuwa zote zinapanda juu.
Na sio lazima kuzipika zote kwa pamoja, unaweza utazitia nusu nusu kama umefanya nyingi. Na sasa hivi zishakuwa tayari, zitapanda juu sasa hivi. Kama hivyo mnavyoona zimepanda juu. Sasa hivi ziko tayari kutolewa. Na ukishakumaliza hapa ndo unaweza ukazitia kwenye sosi yoyote mwenyewe utakayopenda. Kama nilivyosema, sosi ya pasta yoyote au ya cheese, pesto, kitu chochote unachopenda mwenyewe. Lakini mimi kwa leo nimetaka kuzikaanga na siagi na kitunguu thomu fresh. Kwa hivyo nimezitia kwenye frying pan hapo na siagi, na tutatumia kitunguu thomu. Tutazipika kwa muda kidogo tu kwa sababu zishapikika. Sasa hivi ni kama kuongeza ladha tu. Na chakula hichi unaweza kula, yani chakula kikuu, au unaweza kulia na chakula chengine. Na hakikisha usitumie kifaa kikali wakati unachanganyisha au unageuza, kwa sababu hizi ni laini sana. Hapo nimeweka kitunguu thomu, kwa hivyo nitazipika muda kidogo mpaka nipate rangi ninayotaka. Na mimi sikutaka kuweka sosi nyingi leo kwa sababu nilikuwa nimepikia chakula chengine ambacho nimekulia na carrot hizo, nimefanya na asparagus na kuku ambaye nimemfanyia na sosi ya uyoga. Na natumai mtapenda pishi hili. Asanteni sana. Mtakuta recipe na mahitaji yote kwenye kurasa huu na kwenye description box hapo chini. Asanteni.